Naitwa Wastara Juma, ni mwigizaji wa filamu kama wengi wanavyonifahamu. Wengine wananiita Wastara Wasajuki, lakini yote kikubwa ni majina yangu. Ni mwigizaji, mfanya biashara ndogo ndogo, mama wa watoto watatu, pia ni balozi wa watu wanaoishi katika mazingira magumu, wanawake na watoto na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo huyo ndo Wastara.
Okay. Wastara wa Tanzania wengi wanataka kujua, imekuwa kama surprise.
Yeah.
Hatukuwahi kuona Wastara akiimba, lakini sasa hivi Wastara naimba. Nini ambacho kimekuvutia zaidi?
Kwa kweli pengine labda wewe mtangazaji hujui, lakini kuna baadhi ya mashabiki wangu naweza kusema labda 50% wanajua kama mimi naimba, kwa sababu mimi nimeanza kuimba mwaka 2008.
Eh.
Yeah, 2008, na nilikuwa naimba tu nyimbo fulani kwa ajili ya kuweka kwenye movie. Sijaimba nyimbo official zaidi, nimeanza kama miaka 4 hivi iliyopita ndo nimekuwa nikiimba nyimbo, lakini ni maalum tu za ujumbe, kwa sababu nilikuwa napata mialiko sana ya kwenda Sweden, UK, lakini naenda kwenye matamasha ya wanawake na watoto. Kwa hiyo sasa nikaona mimi msanii kama msanii wa filamu na kwenda kule na ganda tu, natoa speech nimemaliza. Alafu unakuta tamasha inakuwa kubwa labda asubuhi mpaka usiku. Kwa hiyo ndo nikaamua ni bora niwe angalau naimba, napeleka short film na kuimba. Kwa hiyo hivyo, na nashukuru Mungu walikubali, hata wao ambao walinichagua mimi niwe balozi, kiliwavutia sana hichi kitu cha kuimba. Kwa hiyo ndo ikawa formula yangu imeanzia hapo kwamba kila baada miezi 6 mwaka naimba. Na ukiingia YouTube utashangaa, utakutana na video karibu 10 nilizoimba. Unaweza ukajiuliza, hey, imekuwaje hivyo? Lakini kuperform nyimbo ya kwangu peke yangu kwa Tanzania sijawahi kuperform sehemu yoyote. Zaidi tu labda nikialikwa kwenye, yani sehemu ambayo inakuwa sio official sana, yani kwamba labda kuna watu 1000, 2000, labda kwa watu 300 hivi kwenye mialiko ya sherehe sherehe za wanawake. Lakini kwa mara ya kwanza, na ni muoga sana, mara nyingi naweza nikaomba show sehemu lakini nashindwa, hususan kwenye uwanja siwezi kabisa. Lakini mwaka huu, mwezi huu, siku 2 zilizopita nilisema hata kama nitazimia, lakini lazima nitapanda kumwaga babangu. Yeah, kwa hiyo yani nilipanda kwa shauku ya yule mtu, shauku ya baba yangu, shauku ya mtu ambaye alinisikiliza kwa moyo mmoja shida yangu na alinisaidia kwa moyo mmoja bila kujali chochote. Hakujali kwamba pengine mimi msanii nina pesa nimeficha sehemu. Hakujali kwamba pengine nina shida na hela nataka nikazitumie kwa maslahi yangu. Hakujali chochote, yeye alichoangalia alifuatilia kivyake na kujua Wastara ni nani na tatizo kweli ama la, direct akanitafuta. Kwa hiyo na mimi nikasema fadhila zake siwezi kuzilipa, hata kama nikisema alinipa milioni kadhaa basi nikaweka mara mbili bado haitakuwa na faida, wala sitalipa fadhila zake, kwa sababu alinisaidia wakati na shida. Kwa hiyo siwezi kumlipa wakati na furaha nikamlipa. Kumlipa kwake yeye ni kufanya matendo mazuri, kusaidia wengine ambao wana uhitaji na kusapoti watu tofauti, na pia hata kuintroduce kazi zake alizozifanya kwenye jamii. Na nimekuwa nikifanya hivyo, nikisafiri sehemu yoyote nikikuta kuna kazi ameifanya Mheshimiwa Rais, basi huwa najishuti video natuma. Nikikuta sehemu kuna kitu kizuri kikubwa amefanya hivyo hivyo. Nikikuta kuna changamoto pia natuma video, naelekeza, naelezea. Yani ni mtu ambaye nilikuwa kama mfanyakazi wa serikali, lakini niko nyuma ya panzia. Lakini ile ilinisukuma kwa sababu ya yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais. Yeah.
Sawa. Umeelezea kwa kirefu sana, lakini pia tunafahamu kabisa Wastara ile kazi yake OG kabisa tunajua ni filamu na huwa ndo tumemzoea huko. Lakini sasa hivi alitoa wimbo mara ya kwanza, bahati mbaya ukaja msiba, akatoa wimbo mwingine.
Yeah, kweli. Yeah.
Wimbo ambao ulifanya wakati wa msiba na ule wimbo ulifanya mara ya kwanza, ni nyimbo ambazo zilikuwepo studio kwa tayari ushazifanya au ni nyimbo zingine ambazo zilikuja baada ya kuona kimetokea hichi, hebu ngoja nifanye kwa ajili ya na mimi nionekane nilifanya kitu kwa ajili ya mheshimiwa?
Yeah. Yani nyimbo ambayo nilioanza kuitoa kabla ya msiba Nilifanya mwaka jana, huwezi kuamini, nilifanya mwaka jana na video yake nilifanya mwaka jana tena mwezi wa 6.
Ndio.
Kwa hiyo sikuwa na haraka ya kuitoa, nilisema nitakuja kuitoa mwaka huu kwenye sikukuu ya wanawake. Na ndivyo nilivyofanya. Maana kwenye sikukuu ya wanawake nikaitoa. Lakini kwa sababu mimi mwenyewe na studio hapa ya audio. Kwa hiyo ilivyotokea msiba, kwanza watu wengi sana walikuja hapa kurekodi na wengi wao walikuwa wanaomba tufanye korabo kwa sababu ni nyimbo tu za msiba, lakini wallahi sikuweza. Sikuweza karibu siku mbili nzima, siwezi, nilikuwa siwezi. Yaani hata ile kusimama tu siwezi, kwa sababu nilikuwa ninajitahidi naingia studio nikichungulia wale watu, nikisikia tu wanaimba sijui tu amekwenda, siwezi. Nilikuwa na wakati mgumu sana kusema kweli.
Pole sana.
Nilikuwa nashindwa. Kwa hiyo baadaye nikasema nitafanya nini ili kuona na mimi imenigusa kiasi gani msiba. Sina kitu maalum wala sina kitu special cha kufanya. Na nikaona njia za wasanii wengi kufikisha ujumbe wao kwamba wameguswa kiasi gani na huu msiba, walikuwa wanatumia nyimbo. Kwa hiyo nikaona sina budi na mimi kufanya hivi. Na nikasema nitaenda kokote ambapo mzee atapita na itakuwa kwamba ni ruksa na mimi kwenda, basi nitaenda ili nione mpaka safari yake ya mwisho, nione mpaka wapi amezikwa, yani ndio roho yangu kama vile itafurahi. Lakini nimeambulia kuwepo hapa Dar es Salaam na kwenda mpaka uwanja wa Uhuru, nimeperform japo pia baadaye katika performance yangu wakati nyimbo inaisha, nilivyogeuka nyuma ya ukumbi nilikutana na picha ya Mheshimiwa Rais. Sikuweza kuvumilia wala sikujua kama niko mbele za watu wala nini. Yaani nilijikuta tu nimeanzisha kilio, utafikiri labda niko nyumbani. Mpaka ya
Ilikuwa performance yako ya kwanza tangia uanze kufanya muziki, lakini pia ilikuwa ni performance yako ambayo pia imekuja wakati mbaya.
kweli.
Experience yako ambayo ulipata pale, lakini pia na majonzi ya Watanzania ambayo walikuwa nayo, ulihisi kitu gani wakati una perform kwa mara ya kwanza?
Kwanza yani ile staili ya kuimba kwanza, watu wengi walikuwa wanatazama wakiwa na majonzi, yani kama vile watu walikuwa kwenye sherehe. Baadaye nilipoanza kuimba watu wote wakatulia, kulikuwa kuna fujo fujo kidogo, lakini baadaye nilivyokuwa naimba watu wote walitulia kimya. Kwa hiyo niliona kwanza hata ile sauti yangu jinsi ilivyoimba ilikuwa inaashiria kitu gani, na mpaka dakika ya mwisho namaliza, ni kweli yani ilikuwa watu wote wametulia, yani mpaka ikawa sasa wanashuti video kwa simu. Wakati tuko pale naangalia performance za watu tofauti tofauti walioimba kabla yangu, sikuona mwananchi ambaye alikuja pale akawa anashuti video na simu. Lakini baada ya kupanda na kuanza kusikia vile ninavyoimba, ninavyozungumza, kuzungumza yale maneno, niliona watu wengi wameshika simu na wakawa wanaanza kushuti. Na sio mzoefu sana wa stage, kwa hiyo ni lazima niseme uoga unakuwepo. Yaani mimi kama mimi mwenyewe nilikuwa muoga na tetemeka kusema kweli, kwa sababu kwenye uwanja wa Taifa sijawahi nikasimama mbele nikaimba. Kama nilivyosema, huwa naimba nikiwa labda na watu au nyimbo tumeshiriki watu wengi, huwa nafanya hivyo, lakini mwenyewe kwamba mimi ndo mimi, sijawahi kufanya kitu kwenye watu wengi kama vile. Kwa hiyo ni watu tu nilivyokuwa nikiwaangalia naona kizunguzungu. Lakini nikiangalia nyuma naona watu niliokuwa nao napata nguvu ya kuendelea kuperform. Na wao walivyotulia wananisikiza pia inanipa nguvu kwamba niendelee kuambia kitu. Lakini wakati namaliza baadaye nilivyogeuka kuiona picha, kwa sababu mpaka sasa hivi nikiona picha yake, yani moyo unashtuka, narudi nyuma nasema kwamba huyu mtu hajafa. Yani naamini kwamba hajafa kwa mawazo yangu pengine na uelewa wangu. Naona kama vile yani nimelala, yani naota, alafu naamka naambiwa nikubali tu kwamba kafa. Kwa kila ninavyoona picha yake ndo kama vile ile neno Magufuli kafa ndo linakuja hapo kwenye moyo wangu. Kwa hiyo ndo maana unakuta hata nilivyoiangalia nyuma iliniuma sana. Yani mpaka sasa hivi nakwepa yani, kwa sababu kila nikitizama picha yake siwezi kuvumilia.
Pole sana. Pole sana. Of course unafanya muziki sasa hivi na tayari Watanzania wengi washakupokea kwenye muziki. Ndio tumerudi rasmi kwenye muziki kwamba inabidi tufanye muziki ili tuendelee kujua kama Watanzania wajue kabisa kwamba tunaimba na tunafanya vingi, tumefanya filamu lakini tugeukie upande wa pili, au ulikuwa unajaribu tu kufanya alafu sasa hivi uko upande huu huu wa filamu?
Of course mimi sio filamu wala sio muziki. Sijawahi kujaribu. Mimi nafanya kadri ya uwezo wangu. Chochote kile nafanya. Kwa hiyo hata muziki from day one naanza, sijawahi kukaa hata mwaka mmoja bila kurekodi nyimbo.
Okay.
Yeah.
Zipo nyingi sana huko.
Yeah, of course zipo nyingi, video zinaweza kufika hata 9 ambazo zote ziko YouTube. Kuandika Wastara tu, kuandika Wastara song, unapata Wastara Foundation, unazikuta video nyingi zipo, lakini nyingi sana zina message. Huwezi kukuta kuna nyimbo ya mapenzi, hakuna. Yani message kumuimbia mwanamke, kumuimbia mtoto, kumuimbia wananchi, watu wawe na mshikamano kiasi gani, kuwapa moyo kwamba maisha yapo. Kwa hiyo wakati mwingine inabidi ujipe wewe mwenyewe ujasiri. Kwa hiyo nimekuwa nikiimba nyimbo za ujumbe tofauti. Nafikiri hata nyimbo yangu ya nyuma kabla hii ya msiba, kama ulisikiliza uliona kwamba nilitoa message kwa watu wote ambao wamekata tamaa. Ya, watu wote ambao wanakatishwa tamaa na maneno na fitina za watu. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuwapa moyo. Na hicho kitu nimekiona sana, kwa sababu tukiacha tu Wastara tunamuona kwenye TV nini, mimi ni mshauri mmoja mkubwa sana.
Yeah.
Kwa sababu katika wananchi wote walio ndani na Tanzania walio nje ambao wanapata namba yangu, wengi wao huwa wakinipigia kuomba ushauri wa mahusiano, sijui familia wana ugomvi, mtu sijui yani wengi wao wagonjwa, watu wenye ulemavu, yani ndio watu ambao nawapata sana yani huko. Na ndio maana hii pia ilinisukuma kuanzisha Wastara Foundation, ambayo ni taasisi binafsi ya kwangu mimi mwenyewe kwa ajili ya kusaidia watu ambao wasiojiweza, watu wenye ulemavu. Kwa hiyo mimi kama mimi wanaomba sponsor watu mbalimbali. Sasa hivi ndio nimeanza kuintroduce kwenye jamii, lakini before nilikuwa sija introduce. Na nimeintroduce baada ya kuona kuna watoto wametelekezwa sehemu, lakini wale watoto hawapati msaada wa aina yoyote na hawana mtu wa kuwashika mkono. Kwa hiyo mimi nikaamua kujitolea kukishika kile kituo na kuwaombea misaada. Sababu majukumu yao au mahitaji yao yalikuwa mengi na makubwa ambayo kikawaida mimi ningekuwa siwezi kuyamaliza. Kwa hiyo ndo nikaamua kuitambulisha sasa foundation yangu rasmi na kuwaombea watoto michango kwa watu mbalimbali ili waangalau waendelee kuwasaidia. Na mpaka sasa hivi bado nimekuwa nikiwaombea kwa sababu katika kuomba sponsor watu wa support foundation yangu bado sijapata mpaka sasa hivi watu ambao wanaweza kuisupport ile foundation ili nikaweza kusaidia kwa namna yangu watu wengine ambao wana matatizo.
Sawa, foundation yako sasa hivi umeitangaza. Unafanyaje fanyaje? Unawatembelea wale ambao wanahitaji au kuna watu ambao tayari umeshaweka sehemu, umewekea kwamba hii ndio sehemu yao ndio hiyo unawasaidia?
Hapana. Mimi ninachokifanya ninaenda kwanza kwa kila mtu mwenye shida, wale mtu mmoja mmoja. Ninapopata nafasi basi huwa naenda naongea nao, nauliza mtu ana shida gani, na hao kwenye simu pia wengine wako mikoani wananipigia, namuuliza vizuri, kisha nasema ngojea nikutafutie msaada sehemu fulani. Lakini watu wengi wamekuwa ni wazito kupokea msaada, yani kwamba kama yani sio kitu cha muhimu kwao kumsaidia mtu, kumsaidia labda Mtanzania mwenzie. Hakina umuhimu sana kwa upande wao. Ni wachache sana ambao wana respond na wananisababisha wao, kama nina capital ndogo, mchango wao niweze kuwasaidia watu ninaohitaji. Kwa hiyo Wastara Foundation inatembelea sehemu mbalimbali, inafuata watu wenye matatizo, na vile vile watu wenye matatizo kwenye kujiweza wanafika kwenye ofisi yangu ya Wastara Foundation, ninawasikiliza. Kama hivyo nikiona jambo kubwa, ndo system ambayo nimeianzisha, jambo kama kubwa sana siliwezi, basi nitaliweka kwenye media, muhusika kama ana simu nitatuma namba yake, mtu atakayeguswa Atamsaidia kwa namna yake. Kwa ya anafanya hivyo. Kwa hiyo mimi sana nilichokuwa kitu naomba niomba nipate support ya kutosha ili nisije kukata tamaa nikaishia njiani, kwamba wenye matatizo ni wengi, lakini wanayemfuata wasaidie matatizo yao, sina uwezo wowote, sina support yoyote, kwamba naishia kumsaidia mtu kumpa hela ya kula, kumpa kitu cha laki, 50,000, 200,000 basi. Lakini kumsaidia jambo kubwa ambalo anahitaji nakuwa nashindwa, kwa sababu wenye uhitaji ni wengi na sina mtu anayenipa pesa labda ambao nikaweza kusaidia, hakuna. Kwa hiyo unakuta kwa sasa hivi kwanza nimeelekea katika kituo kimoja tu ambacho kiko Morogoro. Hichi kituo kina watoto karibu 50 hivi, 51. Hawa watoto kama mimi sijawakumbuka kwa chakula, basi hakuna mtu anayewakumbuka. Watashinda na njaa hata kama ni siku 3. Kwa hiyo na nimepiga sana kelele, nimeweka hadi namba zangu na nitarudia tena kuweka namba zangu kwako wewe, ili angalau watu wasiishie tu yani kuangalia clip, kuchukua namba za simu, kukupigia, kuuliza vipi, una mpenzi, una mume? Mimi natoa namba zile ni maalum kwa ajili ya kusaidia hawa watoto. Kwa hiyo na pamoja kwamba ninakiangalia kile kituo sasa hivi kwa macho mawili, lakini pia ninawapokea na wengine ambao wana shida. Kwa hiyo ni hayo, kikubwa ni naomba watu wa kunisapoti kwa sababu ni kitu nimekianzisha kwa ajili ya Watanzania ambao wao kama wao wamenipa sapoti kubwa toka kwa marehemu mume wangu mpaka mimi mwenyewe hapa juzi juzi nimeumwa, na nashukuru Mungu kwamba Watanzania pesa yao imefanya kazi na Mheshimiwa Rais Magufuli na yeye pia pesa yake imefanya kazi kubwa kiasi ambacho mimi toka nimepata mguu sasa hivi na miaka 10, lakini ndani ya miaka 12, lakini ndani ya hiyo miaka 12 nimekuwa siwezi kukaa hata mwaka bila kwenda kutibiwa, bila kwenda kubadilisha mguu, bila kurekebisha mguu. Yaani kila mwaka lazima naweza nikaenda hospitali mara mbili kwa sababu ya mguu tu. Lakini tokea siku ile ambayo 2018 Watanzania walipochanga na Mheshimiwa Rais naye akatia mkono wake na baraka zake, basi wallahi huwezi kuamini mpaka leo tunapozungumza 2021 sijawahi kwenda hospitali kwa ajili ya mguu. Yaani sasa hivi labda ndio nahitajika nende hospitali toka mwezi wa pili. Na hii ya kwenda hospitali ni bahati mbaya tu ilidondoka kwenye maji, mguu unaotumia uliloana, kwa hiyo ukatoka kila kitu kwa nje. Ndio kinachonifanya niende hospitali kurekebisha mguu. Lakini miaka yote hiyo mpaka sasa hivi, yani sijapata tatizo kubwa kivile zaidi ya hiyo kuharibika kwa mguu mwaka huu na mimi mwenyewe kuumia kidogo kwenye mguu kwa sababu nimeanguka. Lakini sio mwanzo, ilikuwa ni maumivu tu yanakuja automatically na kuumia, kuchanika, yani vinakuja tu venyewe bila sababu. Kwa hiyo ni tofauti sana na sasa hivi, ndio kiasi kwamba nasema yani Watanzania walikuwa wametoa pesa zao kwa upendo, walikuwa razi kwenye mioyo yao. Halikadhalika hata Mheshimiwa Rais alitia baraka katika kusaidia kwangu, katika yeye kunisaidia mimi, alitia baraka niende ninapoenda nikafanikiwe. Na si yeye tu, niliongea paka na mke wake Mama Janet. Yaani kwamba nilikuwa naongea na baba na mama, kama sikuwa naongea na rais vile. Sababu hata kuzungumza kwake alikuwa ananiuliza kila kitu ambacho yeye anaona anapaswa kuniuliza, maisha binafsi, mahusiano, hivyo yani kiasi kwamba ile sauti tafikia hata kwenye nyimbo nimeimba utaisikia, yani nimeshindwa hata kuvumilia kuinyamaza. Najua watu wengi wamesaidiwa, lakini kwa wasanii tu kwa wawili tu, sijui huko nyuma ya panzia, lakini najijua nilikuwapo mimi na Mzee Majuto ambaye tumeweza kupata msaada wa Magufuli. Kwa hiyo Majuto mwenzangu hayupo, nimebaki mimi. Kwa hiyo nitashindwa kuongea chochote, nitashindwa kumshukuru, siwezi kunyamaza kwa sababu ni kweli amenisaidia. Na katika msaada wake umekuwa maajabu kwamba baada ya kusaidiwa na yeye nimekaa muda mrefu bila kwenda hospitali. Kwa hiyo lazima nimshukuru kwanza kwa hilo. Na lazima nimlilie sana tu kwa sababu amenifanyia kitu ambacho sikukitegemea, sikudhania kama itakuwa hivyo. Na pia kwa changamoto niliyokuwa nayo kipindi kile, maneno mengi, yani ya kukatisha tamaa, sikutegemea kwamba atatokea mkubwa wa nchi, umenielewa, na kulibeba yeye ile tatizo langu.
Sikutegemea hicho kitu kabisa kabisa. Kwa sababu hata nilipokuwa naongea naye na simu, natengeza sauti za Magufuli, mnatusumbua, afu baadaye ikifika mwisho unasema mimi sio Magufuli, mimi fulani. Kwa hiyo na wewe ndicho unachokifanya sasa hivi. Haya, niambie shida yako. Kumbe ninayeongea naye maskini alikuwa rais mwenyewe. Kaniambia mimi mwenyewe. Yaani kaongea kama mara tatu hivi kwa msisitizo. Alafu akaniambia ongeza sauti mimi sasa, kwa sababu nilikuwa naongea ile kiugonjwa ugonjwa. Sasa alivyosema tu ile ongeza sauti direct nikaona huyu ndo mwenyewe. Kwa hiyo sauti hainitoki kusema kweli.
Sawa. Umesema na nyimbo nyingi sana. Unafikiria kutoa album?
Yeah, nafikiria kutoa album ambayo ita hata katika mauzo yake kuizindua, lakini tutaifanya kwa ajili ya jamii sana.
Sawa.
Jamii sana ya kwamba fungu litakalopatikana 70% litaenda kwenye vituo, kwenye wagonjwa hivyo. Kwa hiyo nitaifanya inshallah, nitaandaa album. Kuna vitu viwili vitatu tunasubiri vikamilike na nyimbo kama mbili pia niziongezee, then nitatoa album.
Okay. Itakuwa nyimbo ngapi?
Yeah. Sasa hivi zipo ambazo nategemea kuziingiza kwenye album zipo kama 5. Kwa hiyo nataka kuongeza 2 ziwe 7.
Hiyo sawa.
Yeah.
Okay, nyimbo nyingi sana. Kuna kipindi ulikuwa unabishana sana kwenye mitandao.
Yeah.
Wadau wengi walikuwa Wastara si mtu wa hivi. Nini kilikuwa unasukuma kujibu watu kwenye mitandao?
Yeah. Yeah. Aha. Najua kila wakati unabadilika na watu wanabadilika kulingana na wakati. Na watu wanabadilika kulingana na vitendo.
Ndio.
Kama nilivyokuambia, mimi ni mshauri wa watu nyuma ya pazia. Umeelewa? Lakini najiuliza yani kwa nini huwa anatoa ushauri nyuma ya pazia na nao washauri ni wale wale watu? Kwa nini nikimuona mtu anaharibu nisimwambie tu ukweli? Kama ameongea matatizo yake kwenye mitandao na ameharibu kwenye mitandao, basi njia ya mimi kumfahamisha ni huko huko kwenye mtandao. Kwa hiyo na ndo ikafikia hivyo, sababu mimi sijawahi kujiongelea mwenyewe sana, hapana. Mimi ninacho na kiasi kwamba watu kujua ile ni mtu ambaye sina uoga kwanza. Yaani sina asili ya uoga. Mtu yoyote yule ambaye amefanya vibaya na haki ya kumwambia nitamwambia. Na haijalishi nitaongea kwenye media au kwenye labda hivi mitandao. Kwa hiyo ninachokifanya mimi, naangalia mtu kosa lake lina uzito gani. Na naangalia pia yeye mwenyewe anaweza kuwa ni mwathirika kisaikolojia, kwamba kuna kitu pengine hakioni na haambiwi, hajawahi kukisikia kwa msisitizo. Lakini naamini katika maneno yangu 100 nitakayozungumza, kuna maneno mawili ambayo yanaweza yakamuingia na yakaondoa kitu kwenye moyo wake au yakampa uelewa. Kwa hiyo binafsi nimekuwa nikiongea kwanza kwa nia nzuri kabisa. Nzuri kabisa, sikuwa na nia mbaya wala simchukii mtu yoyote. Yoyote yule. Yaani naongea kwamba hichi kitu ndiko kiko hivi. Kwa hiyo tukubaliane. Kwa hiyo ninafanya hivyo kwa sababu na wengine pia wapo wanahitaji msaada, lakini wako kwenye mitandao tu masaa 24. Na ni kweli baada ya kuzungumza watu wengi pia wamekuja kuomba ushauri, kueleza matatizo yao, kueleza sijui nikafanya nini. Umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa haipo hiyo. Nilikuwa nasaidia watu kupitia namba zangu za simu. Lakini sasa hivi imekuwa watu wanakuja DM, watu wanakuja ofisini, watu yani vimezidi sasa. Kwa hiyo naona kumbe nina kitu fulani ambacho natakiwa nikitumie vizuri kusaidia watu. Kama nilivyosema, sijamchukia mtu kuzungumza kwenye mitandao, na ndio maana hata kila TV ilikuwa inakuja mimi naipokea, najibu maswali yao kwa wema tu, yani kwa wema tu, sikuwa na bifu na mtu yoyote. Na vile vile kunyamaza kwangu mara nyingi sana binafsi nimejikuta kwamba naboreka, kwa sababu kila mtu amekuwa akiniparamia kichwani. Alafu bado haisaidii kwangu kwamba naweza kunyamaza bado nikapewa sifa mbaya, bado nikaonekana mbaya, bado nikaonekana sifa, yani lawama ambazo niliamua kunyamaza ili nizikwepe bado nazipata katika kunyamaza kwangu. Sasa ya nini? Kwa nini nisiseme wakati mdomo ninao na ninajijua ni mwandishi mzuri na muongeaji mzuri? Kwa nini nisiseme wazi kuliko kunyamaza wakati sifa ambazo sizitaki bado nazipata hata kwa kunyamaza? Bora niseme, hata nikitukano nikiambiwa hivi najijua nimesema. Wana haki ya kunisema au kunitukana, au mtu ana haki ya kuniomba msaada kwa matatizo yake kwa sababu kaniona nimesema. Kwa hiyo huwa nafanya hivyo kwa sasa hivi kwa sababu ya kusaidia pia watu wengine, kuwapa watu wengine uelewa, lakini sio kwa nia mbaya.
Swali langu la mwisho, kuna watu ambao wakati mheshimiwa hajafariki Of course walikuwa wameacha kuandika au kuiandika nchi kwa mazuri, lakini baada ya kufariki, baada ya kuapishwa Mama Samia, wengi wameonekana kurudi sana, hususani kuna watu wengi ambao wanaishi nje. Unafikiri kuna ile kauli ya kwamba Watanzania wengi asilimia kwamba wanaishi nje ni wanafiki inazidi kuendelea au wamerudi kwa moyo wote kumsapoti mama kwa jinsi ambavyo ameapishwa?
Nikupe siri moja, samahani mimi naoga naongea kwa kirefu kidogo. Mimi nimesafiri nchi mbalimbali za Ulaya. Watu wengi waliokuwa nje huwa wanapewa mambo negative au cha negative wanapewa positive, na wao wanakipokea vile vile. Kwa hiyo wao kuzungumza wala si makosa yao. Makosa yanatoka katika nchi yetu na wanafiki waliokuwa katika nchi yetu ndio ambao wanapandikiza maneno kwa wale ambao hawaoni chochote, wanaishia kuona kwenye mitandao. Kwa hiyo wanaposikia jambo lolote wanaamini kwamba labda kuna matatizo fulani, labda Rais Magufuli mkorofi au hivi, kama vile ambavyo walikuwa wanaongea ujinga. Ni kwa sababu ya kupandikizwa. Lakini mpaka leo unaona wamebadilika. Wamebadilika kwa nini? Watanzania pia wapo ambao wamebadilika. Kwa hiyo na wao wamekosa cha kuzungumza. Ina maana wanafuata mkumbo ya Watanzania wenzao wachache ambao hawana uelewa, mimi naweza kusema, wala hawana utambuzi wa kutambua huyu ni mzuri kivipi na huyu ni mbaya kivipi. Wao wanahukumu kutokana labda na kosa moja tu, na pengine sio kosa, ni njia tu ya kuwaongoza wao, lakini watu wanaona kosa. Kwa hiyo mimi siwezi kuwalaumu sana, lakini pia na wao sio watoto wadogo, ni wakubwa wazima. Hebu wanapoamua kumsema mtu vibaya, before ya kuzungumza wajaribu kufuatilia kwanza. Wasikurupuke tu kwa sababu kasikia neno kutoka kwa fulani, basi ngoja na mimi nichukie au na mimi niongee vibaya. Na wengi wengi sana katika mitandao wamekuwa wako hivyo, sio watu wa kufuatilia. Mtu unaweza kuandika kwamba hii ndizi tamu au soda tamu. Ukiandika soda mtu atakwambia wewe unakunywa bia unatuonyeshea. Ukiandika ndizi mtu anakuja na tafsiri nyingine kwamba sisi tushaona sana hivyo vyakula hivyo unatuonyeshea biliani. Sasa mimi nimeposti ndizi. Kwa hiyo unaona kwamba watu huwa hawasomi unachokiandika. Wao wanachojaribu kujulia mtu ameshakujengea yeye hakupendi. Kwa hiyo ndio kile kile atafuata, yani ataongea topic ambayo tofauti na uliyoiandika. Kwa hiyo ndio na hao kwamba walishapandikizwa chuki, walishapandikizwa maneno. Kwa hiyo wanachokifanya wao ni kutembea na zile chuki na maneno yao. Leo hii waliowapandikiza chuki wamesifia na wao wanaama huko huko, lakini wao ni watu wazima, wanatakiwa kufuatilia. Na mtu fuata hisia zako, usifuate neno la mtu, kwa sababu ukifuata neno la mtu hata mke wako ndani atakushinda, hata mume wako ndani atakushinda, kwa sababu yatakuja maneno huwa hayaishi. Kwa hiyo utamwacha mke wako kwa sababu ya neno la kuambiwa, utamwacha mume wako kwa sababu ya neno la kuambiwa. Kwa hiyo wajaribu kutumia akili zao na wajaribu pia kufungua macho yao waangalie. Wasimkosoe mtu kabla hajamjua kiundani kwamba huyu anafanya nini. Waangalie tu mabadiliko, wanayaona yako ya wazi, kwa nini sasa leo hii wamchukie? Lakini kutokana na yule kichwa kutokuwa na uelewa. Yeah.
Neno la mwisho ambalo unalo kwa mashabiki zako na Watanzania kwa ujumla?
Of course mimi mashabiki zangu daima nitawapenda, daima nitawapenda, nitawaheshimu, na yule ambaye atanikosea kupita kiasi nitamrekebisha, nitamwambia makosa yake na nitamfundisha pia jinsi ya kuishi na watu. Halikadhalika hata baadhi ya Watanzania pia nimekuwa nikijaribu kuambia kwamba sisi ni binadamu, tunakosea, lakini kosa moja lisifanye mtu kamhukumu maisha yake yote. Jaribu kuona kwamba hata nyumbani kuna mtoto wako anakosea na unamsamehe. Basi hata kama kuna msanii yoyote amekukosea, fika hatua msamehe na mpende kama ulivyokuwa unampenda. Chukulia kwamba ni mtoto ameharibu, lakini mwisho wa siku ni yule yule, kwa sababu kuteleza kupo. Sisi hatujatolewa nyongo. Ni binadamu tu ambao tumekamilika, tunachukia, tuna hasira, tunafurahi. Kwa hiyo katika yote au pengine kinatokea kitu kibaya ukamuuzi mtu au ukamuuzi. Kwa hiyo cha kusema tu ni kwamba mashabiki zangu nawapenda sana, nawapenda sana pia Watanzania kwa ujumla, na tuwe pamoja katika hili liliopo sasa hivi, na tuwe pamoja katika maendelezo ya kazi zetu. Mtusapoti sisi Watanzania wenzenu ambao tunafanya kazi kwa bidii, kazi ngumu. Msielemee sana kwenye kutukosoa, maana sisi tunawategemea nyinyi. Na kingine, mimi ningeomba, kuna baadhi ya maskari jana nimeona wanapiga piga watu ambao wamefungua biashara.
Ningeomba tu tuangalie kitu kimoja. Mimi na uchungu kama nilivyosema, nina maumivu, lakini kuna mtu anaenda kutafuta hela kila siku, hela yake anaipata ndio hela ya kula. Hana hata uwezo wa kuweka 500. Kwa kila siku anavyoenda kuzurura barabarani anategemea apate 2000 ambayo ndio itamfanya siku hiyo ale. Kwa hiyo leo na yeye akipigwa akaambiwa afunge duka, asifanye biashara, ama akaambiwa asiuze, labda ana kijibanda chake kaweka vinguo na vitu vingine kama ambavyo tunaonaga Kariakoo na Karume, wao wanategemea ile hela inayoingia kwa siku ndo waishi. Kwa hiyo tuwaangalie kwanza hawa hali ya chini ambao wanatakiwa tuwaache, pamoja na yote tuwaache waendelee angalau kutafuta riziki, sababu mwisho wa siku hawa Mheshimiwa Rais alikuwa anawapenda sana, alijaribu pia kuwarahisishia maisha. Kwa hiyo hata maskari waliokuwa sasa hivi wajaribu kwanza kuliangalia hilo, kiasi kwamba mtu mwingine anasema hivi angekopa mwenyewe yupo hapa angefanya hivi, lakini mimi nasema ni kwa sababu mmepewa amri, ila na nyinyi kama wanadamu semeni, liangalieni hili. Watu wenye kuuza biashara ndogo ndogo wengine huwa hawaweki pesa, wanauza ili wale. Kwa hiyo mtu akikaa siku 10, siku 14 hajaingiza hata shilingi 100, huyu atakufa au atakuwa mwizi. Kwa hiyo ninawaomba hilo kwanza, muangalie hawa watu wadogo wadogo, hususan watu waliokuwa serikalini. Lakini tukirudi kwa Tanzania kama hivyo, kwa Tanzania tunawapenda, tunawaheshimu na mtuendelee kutupenda na sisi na kutuunga mkono. Asanteni.